Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, leo hii ni takriban zaidi ya siku mbili kuanzia nikuletee taarifa kuhusiana na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kuweka wazi kwamba yuko tayari kumuunga mkono kiongozi mkuu wa muungano ama chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hii ni kutokana na ziara iliyoweza kukutanisha viongozi hawa wawili kutoka muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, leo hii habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kutuma ombi jingine kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ni wazi ya kwamba kutokana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko tayari kumuunga mkono kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Hii imeweza kuweka makali zaidi kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa na msimamo ya kwamba ataweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Hivyo basi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kumwomba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuweka rasmi ya kwamba kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja kiongozi ambaye ataweza kuwakilisha muungano huo wa Azimio la Umoja katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ukiwa na upinzani mkubwa kutoka serikali Kenya Kwanza, kiongozi huyo ataweza kuwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kujihusisha katika kinyang'anyiro kikuu cha uchaguzi wa urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Je, mtazamaji, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye atakayeweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.